Akiwa anapendezea wapi, nyumbani, nje?
Haijalishi ni sehemu gani, anapendeza kwa sababu ya mwanamke.
Kwa hiyo nafikiri wanawake wakipotea wanaume wataanza kuwa wabaya, hawapendezi,
Ndiyo.
hawatavaa vizuri, watakosa nini kama hamasa ya kupendeza.
Ndiyo.
Okay, mnamkubalia? Haya, twende. Sisi tunazihesabu. Mwanamke akiondoka, akipotea Tanzania, vitu gani tutavipoteza? Vitu gani hatutaweza kuvifanya, hatakuwa navyo?
Wadada Center.
Nguzo ya familia.
Mimi na kwanza nitoe shukrani, nashukuru kufika mahali hapa leo, ndio siku ya kwanza, ni mgeni.
Karibu sana.
Alafu mada nimekuta kwa kuwa ni mwanamke na mimi imenigusa.
Ndio.
Nitachangia vile nijuavyo. Najua mwanamke ni nguzo ya familia. Ukimtoa mwanamke katika nyumba au katika taifa, hamna kitu. Mwanamke ni kila kitu. Mwanamke ni mzazi, mwanamke ni mlezi, mwanamke, japo wenyewe wanasema mwanamume ni kichwa cha familia, mimi kwa upande wangu naona pia mwanamke ni kichwa cha familia. Yaani mwanamke ni kila kitu ndani ya maisha, ndani ya nyumba, ndani ya kila kitu. Kwa mtazamo wangu, ukimtoa mwanamke kwenye jamii utapoteza kitu kikubwa sana. Ni hilo.
Okay. Nguzo ni kitu kikubwa kwenye jamii, ukimtoa hamna kitu tena. Sawa, na yeye pia ni kichwa.
Nahisi nishasikia mtu anasema mwanamke ni shingo kama mwanaume ni kichwa, kwamba kichwa hakiwezi kusimama kama shingo haipo.
Bye.
Yeah, nahisi nishawahi kusikia hilo neno.
Haya. Twende. Shingo.
Wadada Center, mimi naona kama wanawake hawapo Tanzania hii, kitachofuata kama yule pale mkuu dada huyo hapo alisema uchafu, pia kutakuwa na mlipuko wa magonjwa, kipindupindu, kuhara na magonjwa mengine.
Ngoja. Kwani kule kipindi hiki na kutokea kuna kuwa hamna wanawake?
Wapo, lakini kitakuwa ni zaidi
Sasa. Okay, kwa hiyo unafikiri kipindupindu kitazidi?
ya, yani sio kipindupindu tu na ugonjwa mwingine, yani kuna hiyo kuhara, kipindupindu, kuharisha kutakuwepo, kutapika, ndo hiyo hiyo tena inaingia UTI, magonjwa yanayotokana na uchafu uchafu.
Upi sema? Magonjwa ya uchafu uchafu, si ndio? Na uchafu.
Yes.
Jamani, mnakubaliana naye kwamba mwanamke akipotea magonjwa atazidi? Haya.
Samahani, hii tunaongelea kwa upande wa kazi au mpaka social life?
General kila kitu, social, kikazi.
Nadhani kuna kitu ambacho sasa hivi kinakuwa kwenye uzao, kwenye mambo ya tabia za watoto wa kiume, mambo ya kubadilisha jinsia, transgender zile. Kwa hiyo mwanamke asipokuwepo hayo matukio yataongezeka, yani mashoga itakuwa ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu kuna shughuli ambayo mwanamke ndo anatakiwa kuifanya. Sasa asipokuwepo, kutatafuta alternative ambayo ni itakuwa nyingineyo.
Kwamba watazidi kuongezeka.
Watazidi kuongezeka.
Haya,
Wadada Center. Mimi kwa mawazo yangu naona mwanamke asipokuwepo, cha kwanza mwanamume atakosa ile nguvu ya kufanya kazi. Atakuwa aona anamfanyia nani kazi, hana familia nyumbani. Kwanza akafanya kazi, akala, akamaliza. Cha pili, kwa mfano walivyosema wataanza kuumwa, wataumwa, watakufa, watapungua. Labda wanaweza wakamalizika wote, dunia ikakata. Hamna tena dunia kwa sababu wanakufa afu hawazaliwi, hawaongezeki. Akifa wanamzika, imeisha hiyo. Kwa hiyo basi dunia inaisha, Mungu anafuta, dunia imeisha. Anaanza upya.
Kwa hiyo anasema mwanamke akiondoka dunia nayo itaanza kuisha tena. Umeifurahia hiyo eh?
Wadada Center, mimi kwa maoni yangu naona mwanamke akiwa hayupo hapa Tanzania, cha kwanza umaskini utakuwa ni mkubwa, kwa sababu mwanaume ni mtumiaji mzuri sana wa pesa, ila kwenye mafanikio yeye Hayupo.
Haya.
Na ndio maana mwanaume akipata pesa anaenda kwa mke wake anashauriana ili wafanye kitu gani. Na ndio maana sisi wanawake tunaitwa wabahili, lakini wanaume wanaambiwa sio wabahili. Kwa sababu sisi tuna matumizi mazuri ya pesa. Kwa nchi haitoendelea kwa sababu hela tu zinatafutwa, hazifanyiwi maendeleo yoyote yale. Zinatumika tu kwenye mambo ya kijinga, kula tu, kunywa pombe, kuvuta sigara, basi zinakuwa zimeisha.
Shamim, nimpe hongera mume wako mtarajiwa. Kwa hiyo maendeleo hayatakuwepo. Jamani, nimpe wa mwisho. Maana nataka iswali na nyinyi huku mbele mnijibu. Nataka mnijibu. Nataka nisikie sauti dada yangu hapa sijasikia. Tukimuondoa mwanamke. Jamani, kumbukeni nyinyi mna mama zenu, mna bibi zenu, mna mashangazi zenu. Imagine wale wote wasipokuwepo. Kila mtu katika maisha yake ameguswa na mwanamke. Si mmenielewa? Kila mtu katika maisha yake ameguswa na. Kwa hiyo imagine yule mwanamke asingekuwepo. Haya jamani, tumalizie hizi meza mbili. Si mwezi wenu jamani, ni mwezi wenu, lazima mseme. Mwanamke tukimuondoa akiwa hayupo, tunabaki na nini?
Mwanamke tukimuondoa kwa urahisi, ukimuondoa mwanamke watakaobaki ni wanaume peke yake.
Kwa hiyo itakuwa kutoka kuna kitaeleweka kweli? Kitaeleweka?
Obviously, yeah, maisha lazima yaendelee.
Kweli yataendelea bila wanawake?
Yataendelea, kama kula tutakula, kazi tutafanya, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo tutakuwa tunakosa. Ndio kama hivyo votaja, usafi, sijui mipangilio mizuri, watoto, maendeleo kwa upande fulani. Yeah.
Kwa hiyo nikikuuliza wewe survival rate, nikuulize asilimia ngapi unafikiri tukitoa wanawake wanaume wanaweza kusurvive katika 100%? Kusurvive manake kuendelea kuwepo duniani.
Asilimia kubwa tu. Mimi naweza nikasema kwa sababu ukiangalia hata huko mtaani level ya mabachela ni wengi, wanaishi bila wanawake, wanakula, wanafanya kazi, wanavaa, wanafanya mambo yao. Vitu wanavyokosa ni vichache tu. Yeah.
Ambavyo vyote navyo mwanamke au?
Yeah. Yaani ili swali hata tukilipindua upande wa pili majibu yatakuwa ni haya haya.
Ndio maana swali langu lilikuwa tukimtoa mwanamke tunabaki na nini au vitu gani tutakavyovikosa? Ndio maana nikakupicture wewe, imagine wewe wanawake wote ambao katika maisha yako wamepita katika maisha yako au wamekugusa. Imagine wale wote wasingekuwepo.
Bado ningekuwa kwenye nafasi nzuri.
Haya.
Habari.
Nzuri, karibu.
Mimi tukirudi kwenye hilo swala la kusema tukimuondoa mwanamke kwamba kutabaki na nini au itakuwaje. Kwanza tukianza kabisa kwenye ngazi ya familia, mwanamke ni muhimili mkubwa wa familia. Mwanamke ndio kila kitu kwenye familia, ingawaje baba ndo yupo kwenye familia, lakini mama yeye ndo anajua uzazi, mama yeye ndo anajua kwamba leo kunapikwa nini nyumbani, mama ndo anajua kwamba shule watoto wanakwenda ndio wanakuwa wanasoma nini. Na ukiangalia hata shuleni baba ndo anatoa pesa labda tuseme ya kulipa ada, lakini mama ndo anajua kila kitu. Leo homework ilifanyika, leo homework haikufanyika, mtoto leo amefanya hivi shuleni, hajafanya hivi. Hapigiwi baba, actually waga anapigiwa mama. Kwa hiyo mama ndiyo kila kitu kwenye familia. Ukimtoa baba tukasema leo mama hayupo, mama anaondoka, utaona mfano labda kwenye familia mojawapo akadondoka mama, akabaki baba, ile familia actually lazima isheke.
Sio tu kwenye financial, lakini kwenye malezi pia. Unakuta hawa watoto wameharibika kabisa baada tu ya mama yao kufariki. Kila kitu kimeharibika, yani watoto wameacha shule, wengine wameenda kwenye kuvuta bangi kwa sababu tu mama yao hayupo. Baba yao yupo ndio, lakini baba yao hawezi kufuatilia kila kitu. Kwa hiyo unakuta kwamba mama ndio mlezi wa familia. Kwa hiyo mimi kwa mawazo yangu naweza nikasema kwamba baba ni kichwa cha familia, lakini mama ndiyo muhimili na kiungo mwili wa familia. Kwa hiyo baba msaidizi wake ni mama. Naweza kusema kwamba mama ni msaidizi wa baba, sio katika malezi tu. Na sasa hivi tunasema kwamba tumeingia kwenye kizazi cha kwamba baba na mama wote sawa, wanafanya kazi wote, pengine wote wanakwenda kazini, wote wanapata pesa. Ukichukua familia ambayo baba na mama wanaenda kazini na familia ambayo baba peke yake ndio financially ana support, hizo familia lazima zitakuwa tofauti.
Kivipi labda?
Zinakuwa tofauti kwenye maendeleo. Wanasema mkono mmoja, yani niichukulie kidole kimoja hakivunji chawa. Anapofanya kazi baba na mama wote wakawa vizuri kwenye financial, yani wote wanakuwa supportive, wanafanya kusapotiana, ile familia lazima itakuwa. Kwa mfano, baba yeye anapata labda milioni 2 kazini, mama anafanya kazi yake ya saluni anapata labda 200,000 kwa mwezi. Mama ile 200,000 yake akileta mezani na baba, pale tayari kuna milioni 2 na 200,000. Watapeleka watoto shule, watanunua chakula, watafanyaje. Lakini ukiangalia ile familia ambayo baba peke yake ndio supportive kwenye familia, baba anapata 700,000 tu kazini, bado hajakatwa NSSF. Mama ni mama wa nyumbani tu. Yeye anachokijua ni kwamba analea zake familia, anapika nyumbani, watoto waende shule, of course anaendesha familia. Lakini baba ndo supportive. Ile familia baba akijitahidi sana atajenga tu kajumba na kuwasomesha wale watoto shule ya Kayumba ili tu maisha yaendelee, lakini hawezi kuendelea kwenda mbali kutoka hapo, tofauti na ile familia nyingine. Kwa hiyo tunaona kwamba mama akiwepo kwenye familia au akiwepo kwenye dunia, kila kitu kinakwenda sawa. Lakini tukasema kwamba waondolewe wote, wabaki kina baba tu. Of course wataishi kwa sababu tayari Mungu amewaumba, kila mmoja ana siku yake ya kuondoka duniani. Lakini je, wanaishije? Wataishije hapo? Tegemezi ni mwanamke katika kila mwanaume. Ndio maana wanasema katika kila mwanaume alosimama kikamilifu, nyuma yake kuna mwanamke ambaye yuko timamu na mkamilifu. Si umeelewa hapo?
Kwa hiyo kasimama nyuma yake.
Yupo nyuma yake. Tunasema yuko nyuma yake kimawazo.
Kwa hiyo ukimtoa nyuma.
Ukimtoa nyuma mwanaume anadondoka.
Haya, asante sana kwa mchango wako. Sisikilize hapa jamani. Mwanamke tukimuondoa mwanamke. Tukimuondoa mwanamke tunabaki na nini? Kutatokea nini?
Kwa mimi mawazo yangu, tukimuondoa mwanamke, mwanaume sio chochote. Yaani kumaanisha kwamba, kwa mfano tuchukulie mfano, wanaume mnatutegemea sana kwa mambo mengi, kwa mfano usafi, kupika, kuwafanyia vitu vyenu vingi tu. Sasa tukiondoka sisi, yani wanaume wenyewe ni wavivu, wavivu sana. Yani ni wavivu. Unaweza ukapika pale ukasema nitakuja kuviosha baadaye, unaweka unaondoka. Ukirudi tena ukitaka kupika utapika, utasema ngoja niviache viwe vingi vingi nitaosha baadaye. Yani kuna mtu pako unaenda ndani mwake vyombo vinanuka. Yaani unajua vyombo vinatoa harufu wewe. Yani kwa maana ya kwamba mwanamke ndo nguzo ya wanaume. Bila wanaume, bila wanawake wanaume hamtoweza chochote.
Mnamkubalia? Haya,
Kwa upande wangu katika Tanzania wanawake wakiondolewa sana sana uchumi wa nchi utapungua. Kiaje kwamba asilimia nyingi kwa upande mkubwa wanawake ni wapambanaji sana kushinda wanaume. Na wanawake katika familia ukiangalia sana ndo watoaji. Kwa hiyo kama wanawake wasipokuwepo,
So, wanawake ndio
watoaji.